Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Baadhi ya wanachama wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha wilayani Rombo wamesema bado serikali haijatoa elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya utaratibu mpya wa usajili wa vikundi hivyo, hali inayochangia wengi kuwa na hofu pamoja na kuamua kujiondoa kwenye vikundi hivyo. Serikali kupitia Wizara ya Fedha ilivitaka vikundi vya kijamii vinavyojihusisha na biashara ya fedha kusajiliwa, huku akieleza mpango huo kuwa umelenga kupunguza migogoro ya wanachama kwenye vikundi hivyo.
Vikundi vyetu tulivyoanza tulisajili kwa pesa na tulisajili halmashauri. Leo hii tunafika tunaambiwa kwamba ule usajili tuliosajili awali hautambuliki, tusajili tena vikundi upya. Shida kubwa, ukienda kwenye kikundi ukimuelewesha mzee tunasajili tena vikundi, anakuambia kikundi tulishasajili tena, tukaambiwa tulipe hela, tukalipa hela, tukasajili vikundi. Leo inakuwaje tena tusajili vikundi? Wanakataa, wanasema sisi mlitufuata nyumbani, na kweli tulikuwa tunaenda nyumba tunakutana na mtu tunamuomba, jamani, chonde chonde, tunaomba wamama tukutane tuanzishe kikundi ili tuweze kupeleka hata watoto shule, kuwanunulia watoto nguo, uniformu, hasa hususan kwa akina mama. Tukaanza vikundi. Leo tumeenda kuambia kweli usajili umetoka ni wa bure. Wale wamama wanasema kweli kulikoni tujisajili, sisi hatutaki, ni bora vikundi vivunjike. Vikundi vikivunjika, kumbuka sisi wamama tumeshaanza kujitokeza na vikundi tumeanza sasa hivi, ndio tuna watu wameshaanza kujua maana ya kikundi ni nini. Leo serikali inasema tujisajili. Mtu akiambiwa kujisajili anajiondoa. Amesema naomba tu serikali tuvumilie tufike mwisho, hatutaki kuendelea na vikundi kwa tarafa nzima ya Mashati. Sasa tukiacha vikundi, je, wale wamama walikuwa wanakunywa pombe wakija kwenye kikundi, sisi tunapambana nao sawa sawa, mama usinywe pombe. Leo hii wakiacha vile vikundi, je, hali ya pombe inakuwaje? Watoto wetu wataendaje? Maana mtu anaingia kwenye kikundi kwa malengo. Kwa mfano mimi naingia kwenye kikundi, najua labda mwezi wa 11 tukivunja kikundi napata ada ya shule. Mmetuambia walimu wetu wawe wanakuja. Sisi yule mwalimu alikuwa haji, alikuwa anakuja hachukui hata shilingi 100. Anakaa na sisi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunavunja kikundi chetu tunagawana. Jamani hapa tuko sawa, tuko sawa. Tugawane 200 200 ndio. Kila mtu anaangalia kweli hela inawekwa pale, tunagawana ile hela. Kama ni kwenye akaunti benki, kila mtu analetewa slip. Hela yako mama imeingia sawa na daftari tulivyoandika, inaonekana imeenda sawa. Leo hii mnatuambia walimu wakija kuvunja kikundi wachukue 30,000. Serikali sisi tukasema sasa, walivyosema wachukue 30,000, wamesema wapeleke taarifa ndani ya miezi mitatu. Ila ndani ya miezi 3 mtu unaweka 500 500. Ndani ya hawa na kikundi tuna misiba, tuna homa, tuna matatizo madogo madogo. Ile hela tutaipata wapi ndio tuweze kumlipa mwalimu wetu?
Tumevunja mzunguko, tumesaidia watoto 20 wa mama 23 wazee ambao wanageuzwa hapo kitandani kwa kuwapa sukari kilo 2 na sabuni mche moja kwa ajili ya kuwapunguzia makali wale wanaowalea. Leo hii vikundi tulivyovianza vipi sisi na sio wilaya, ni wamama, unapita na katika kupita nasema kuna wanachama wako hapo, sijapata shilingi hata moja kwa kuomba wale wamama tusaidie watoto wako hapa. Napita bure, natembea bure, nafika nyumbani karibu nitandikwe na mume, kwa sababu hakuna ninachorudi nacho, ila ni kusaidia wale watoto tunaowaona. Vile vile katika kikundi tunaangalia wale watoto ambao wanafanyiwa ukatili. Tunapigiwa simu, kuna mtoto amefanyiwa ukatili, tuna kikundi, tunapambana, tunaenda maendeleo ya jamii, tunapambana na yule mtoto. Kama ni shule, mwalimu anapiga simu, walishatufahamu, tunapiga simu. Leo hii serikali haijaona hilo, alijaona, linaona kwamba tunafanya mchezo, waingie benki wakakatekati hivi vihela vya kina mama. Mama anaweka 2,000, 2,000 aende pale porini apate 5,000, aje anunue sukari, aje alipe hapo ile watoto yatima, aje alipe kikundi saa yake mbili, na wakati mwingine wiki ikifika hana hata ile saa ya kupiga jamii hana, ila kwa kuzingatia tunamwambia lazima ya watoto itoke. Leo hii watavunja vikundi, wale watoto tuliowasaidia wote tutaleta taarifa na nyingine ninayo hapa itasomwa. Serikali inaweza kubeba hao watoto ambao wananyanyasika kila siku? Na kama wapo waliliona hilo, mbona sisi tulikaa tukaliona? Na wamama wote walishakataa wakasema hatutaki, labda ofisi hiyo iende maendeleo ya jamii, mkatafuta wamama kwa mtaani. Sisi tutaendelea kama Kiarano kusaidiana kifo basi.
Yaani hii sheria imekuja kutoka juu ikashuka chini. Kumbe walipaswa mimi baada ya kuona leo mkutano wale wananchi walivyoongea, hasa wakina mama. Vikundi hivi kwa kina mama vimesaidia sana.
Hivi vikundi vya kina mama wanasaidiana katika mpaka kumtibu mwenzao, mpaka kutibu ambao wala sio mwanakikundi, jirani ambaye ameumwa na ameshindwa kwenda hospitali. Vikundi hivi vimesaidia. Vikundi hivi vimesaidia kusomesha watoto, kuwanunulia uniform watoto, lakini na wale wanaishi katika mazingira ya virusi vya ukimwi na watoto wanaishi mazingira hatarishi, wamesaidia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo vikundi vimefanya kazi kubwa sana. Kwa sheria hii pamoja na kwamba mimi sipingi sheria, lakini nimeshauri halmashauri, wataalamu wake ambao walienda kupata haya mafunzo kule Dodoma, waje kwenye ngazi za vijiji, vitongoji na kata, waje wakatoe elimu kwa wale walengwa ili kuondoa hii sintofahamu. Huwezi kumwambia tu mtu kwambia kwamba mtu hali ni nzuri, lakini hujamwambia hali ni nzuri kwa ni nzuri kivipi. Tumewaomba wataalamu wale waje wajishushe, basi washushe chini wakatoe elimu kwa hivi vikundi ili waanze usajili mpya. Lakini wasione tu kwamba vikundi vikiondoka leo serikali hatutaweza kuwahudumia watu wote hawa.
Usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha unafanyika chini ya utekelezaji wa sheria ndogo za fedha ya mwaka 2018, ambapo sheria hiyo inasema kuwa vikundi ambavyo havikusajiliwa havitaruhusiwa kufanya biashara inayohusiana na sekta ya fedha. Rodrick Mushi, Watetezi TV, Kilimanjaro.